Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameagiza mikoa yote hapa nchini kuunda kamati za amani, lengo likiwa ni kudumisha amani na utulivu uliopo nchini. Taarifa ya Abdulazizi Ahmedi kutoka Sumbawanga inasomwa hapa studio.
Waziri Mkuu ametoa agizo hilo alipokuwa akizungumza na viongozi wa dini mkoani humo waliojumuika na wazee maarufu wa mkoa wa Sumbawanga wakati akitokea Katavi. Hatua hiyo imefuatia kauli ya Sheikh mkuu wa mkoa huo Rashid Akilimali kuiomba serikali kutoa msimamo kuhusiana na hali ya kisiasa iliyopo nchini hivi sasa.
Tunataka Watanzania waishi salama, tudumishe amani yetu. Tunataka Watanzania wawe na uhakika na shughuli zao za kila siku na maisha yao na familia zao. Kuna viashiria, lakini tunataka kuhakikisha serikali tumesimama vizuri. Hatutaruhusu mwanasiasa yoyote atakayesababisha vurugu nchi hii. Kimbilio la katiba, sisi tunaruhusiwa, sio? Hapana, hakuna jambo ambalo halina mipaka. Na sisi tunaendelea kuwaambia Watanzania, kauli mbiu ya Rais Magufuli ya hapa kazi ilikuwa sio neno tuna mchezo mchezo, ilikuwa na maana yake. Watu wafanye kazi zinazowaletea tija.
Wakitoa shukrani, Sheikh mkuu wa mkoa huo na mkuu wa wilaya mstaafu ambaye pia ni katibu wa baraza la wazee wa wilaya ya Sumbawanga, Kanali mstaafu John Mzurikwao, walizungumzia amani na utulivu.
Sisi viongozi wa dini tunaamini kwamba amani hatuwezi kuivuruga, isipokuwa tuna hofu na viongozi hawa wa kisiasa wana viashiria vya kuvunja amani yetu. Na sisi amani ni jambo tunu ambalo Mwenyezi Mungu ametuletea. Amani hii ikikosekana, hatuwezi kwenda misikitini, hatuwezi kufunga Ramadhani, hatuwezi kusafiri kwenda hija. Tunaamini kwamba amani ni kitu muhimu sana.